Talent Management Team. Tumewasha.
Mgumile, yeah. Mgumile, yeah. Mgumile, yeah. Yoa, yoa, yoa. Yoa, yoa, yoa. Chamgumbile. Tunaishi kwa sheria kali sana, amna kuoa, amna kufanya chochote bila kumjuza, inauma sana.
Sasa sisi tulikuwa katika pitapita zetu, umeona? Na ndugu yangu tukaona tupite hapa kwako utusaidie maji ya kunywa. Turuanishe tu koo. Alafu tuendelee na safari zetu.
Kwa hiyo mmesikia hapa nyumbani kwangu ndo kuna kisima cha maji ya kunywa?
Ndugu yangu, eti naye ameongea. Alafu ngoja kwanza nikwambie. Unajua nilikuwa nakushangaa sana wewe mwanamke. Hivi wewe na uzuri wako na urembo wako wote Mungu amekujalia. Wewe ni wakuzana huyu nani huyu? Nani?
Na Lulinda.
Lulinda.
Sheila, tafadhali, nina uhitaji wa muda wako kama hukujali.
Sawa, lakini sitaki kusikia tena yale maneno yako ya kuwa unahitaji kuwa kwenye mahusiano na mimi.
Sheila, uko sahihi kusema hivyo, lakini elewa kwamba moyo wangu una uhitaji wa kuwa na wewe, na sio kuhitaji tu wa kuwa na wewe. Matarajio yangu siku moja uweze kuwa mke wangu. Ama hakika nakupenda sana Sheila, sipo tayari kukuchezea.
Sawa, lakini pia nahitaji uheshimu maamuzi yangu, na mimi nina maamuzi yangu na inahitajika uyapokee. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Sheila, Sheila.
Na kitu kingine, sababu mimi ya kuchukua tu mchele ndio nakasirika hivyo.
Afu nyie sikizeni niwaambie, hiki ni kijiji cha Mgumile. Umbea wenu mpeleke huko, sio hapa nyumbani kwangu. Umbea tu ndo unawapitisha hapa, hamna lolote.
Katosajere!
Ni wazi kuwa wewe ni mwanamke ambaye umeuteka sana moyo wangu kwa asilimia kubwa. Lakini angalia sasa, unauacha moyo wangu katika hali ngumu sana. Ninapitia changamoto kubwa kila ninapokuona, kila ninapokutizama. Hivi nifanye kitu gani ili uelewe kuwa nakuhitaji wa kuwa na wewe? Hakika nakupenda sana.
Kidunda, naomba unielewe hichi nitakachokuambia. Moyo wangu ulipopasuka pasuka, ulikubali kurudi kwa mwanaume mmoja tu na ninampenda sana. Naomba unielewe hichi nitakachokuambia. Sihitaji kuwa na wewe.
Mgumile, Mgumile, iki kijiji chetu cha Mgumile, Mgumile, yeah. Mungu wa mababu zetu uko Mgumile.
Enyi wanawake wa Mgumile, mmefuata nini kwenye himaya hii?
Nimekuja kutoa ripoti ya mwanangu, ya mtoto wangu.
Mtoto wako anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Ndindi.
Amefanya nini?
Amekamatwa na maskari. Nakuomba mtoto wangu, nirudishie mtoto wangu. Mtoto mwenye mdogo yule, mtoto wangu. Mtoto wa mwisho nakuomba. Sina mwingine, ni huyo huyo mmoja tu.
Mama, unajua wazi sheria zangu na maagizo yangu huwa hayapingwi. Hivyo basi, chochote ninachokiongea mimi lazima kitekelezwe na hakina msamaha. Kuhusu mtoto wako hatoachiwa. Hilo sahau. Na we mama?
Watoto wetu wananyanyaswa, hawana pa kwenda, lakini siku moja tunayo matumaini, tunayo matumaini, tutatoka kwenye utumwa. Tunayo matumaini, haki ya mnyonge hulipwa kwa mapinduzi yake Mungu. Haki ya mnyonge hulipwa kwa kutaka kwake Maulana. Mgumile, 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 shida matatizo, Mgumile, majanga kila.
Tumeua. Tumeua? Tumeua.
Mimi nimekuja mfalme. Nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe mfalme. Nimekosea. Askari wako wamenikuta navuna mazao bila ridhaa yako. Yote ilikuwa ni njaa tu inanisumbua mfalme. Niliona nitakufa njaa na wanangu. Nisamehe mfalme, sirudi tena.
We mama, sheria zangu unazijua vizuri na unajua wazi mtu anapofanya makosa kama yako ni kitu gani kinamtokea. Hivyo basi, hautolima misimu mitatu na mazao yako yote yatahamia hapa kwenye himaya yangu. Haya, ondokeni.
Tunafanyaje sasa? Tuchimbe tumzike.
Shida matatizo Mgumile, majanga kila leo Mgumile. E Mola tusaidie, E Mola utukumbuke kwenye majanga haya makali. E Mola utukumbuke. Ayo Mgumile, iki kijiji chetu cha Mgumile. Ayo
Konga. Na. Yule mwanamke yuko wapi?
Mgumile,
Inabidi tukamtafute. Lazima naye afe. Twende.
Mgumile, cha Mgumile. Tunaishi kwa sheria kali sana, amna kuoa, amna kufanya chochote bila kumjuza, inauma sana. Iki kijiji chetu cha Mgumile, mambo ya thamani yote tunayo, yako chini ya mamlaka yake. Mabikra ni chakula chake, haki zetu zinanyang'anywa ovyo. Mgumile, Mgumile, iki kijiji chetu cha Mgumile, Mgumile,